Mtazamaji na mfuatiliaji wangu wa chaneli yangu ya YouTube ambayo naenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ambapo basi mtazamaji wangu leo niko na migogoro sita mikubwa. Leo nitakuletea migogoro mikubwa sita ya kanisa la KKKT kuwahi kutokea nchini Tanzania ambayo ilitikisa kweli kweli. Sasa wakati huu mgogoro wa Dayosisi ya Konde unaelekea ukingoni kabisa, niseme vile, basi wache nikukumbushe hiyo migogoro sita ambayo imeshawahi kulikumba kanisa hili la KKKT nchini Tanzania. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Sasa wacha tuende moja kwa moja katika kuangazia hiyo migogoro sita ambayo ilishawahi kulitikisa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, ambalo basi naamini lina wafuasi wengi sana, si Tanzania tu, hata duniani kwa ujumla. Mgogoro wa kwanza kabisa ni mgogoro ambao uliwahi kulitikisa kanisa la KKKT nchini Tanzania. Ni mgogoro wa Meru ambao ulidumu kwa miaka minne kutoka mwaka 1990 hadi mwaka 1993, ambapo baadhi ya waumini walianzisha vuguvugu la kujitenga kutoka Dayosisi ya Kaskazini wakipinga mgawanyo usio sawa wa rasilimali na miradi. Waumini hao walijenga hoja kwa upande wa Uchagani ulikuwa unapendelewa zaidi, na mgogoro huo ulisababisha vurumai nyingi hadi aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati huo Agostino Lyatonga Mrema kutumwa kusuluhisha mgogoro. Kwa hiyo huu mgogoro ulihitimishwa kwa kusuluhishwa na waziri wa mambo ya ndani wakati huo Agostino Lyatonga Mrema. Kwa hiyo huo ndo mgogoro wa kwanza kabisa kutikisa mnamo mwaka 1990 hadi mwaka 1993, ambapo basi ulitokea Meru huko, tuseme mikoa ya kaskazini mwa Tanzania, kwa maana Arusha. Huu ni mgogoro wa kwanza. Pia kwenye hii migogoro, mtazamaji wangu, mara nyingi issue ni kugawanya, kuhamisha kitu, rasilimali, mali, rasilimali, kuhamisha makao makuu, ndio vitu ambavyo vinasababisha. Nikahisi labda kuna namna ambavyo inatakiwa ifanyike, labda kwa maana kubadilisha baadhi ya taratibu za kanisa la KKKT, huenda ukaleta labda tulizo kwa hii migogoro ambayo inaikumba mara kwa mara. Mgogoro wa pili kutokea nchini Tanzania wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni mgogoro wa Dayosisi ya Pare ambapo ulianza mwaka 1998 uliotokana na vuguvugu la waumini wa KKKT upande wa wilaya ya Mwanga kufanya mchakato wa kuzaliwa kwa dayosisi mpya ya Mwanga ambao baadaye ulizimwa na KKKT makao makuu. Hali hiyo iliibua mvutano wa miaka 18. Huu ndio mgogoro mkubwa ambao ulidumu kwa muda mrefu zaidi uliosababisha matukio ya uvunjifu wa amani, zikiwemo nyumba kuharibiwa hadi mwaka 2016 ambapo dayosisi hiyo ilizaliwa na kuhitimisha safari ya miaka 18 iliyoshuhudiwa wachungaji wakitengwa na kanisa. Hata sasa wa mgogoro wa Konde ambao ulitokea, haya mambo lazima yatatokea. Nikwambie tu kwamba mtazamaji wangu, jambo lolote ambao mgogoro tunapokuwa unatokea lazima kutengwa kuwepo. Chuki za hapa na pale huwezi kukosa. Kwa hiyo usije ukashangaa kila mgogoro haya matukio yatokee, wachungaji kutengwa, si waumini kutengwa na vitu vingine. Lakini pia huu ndio mgogoro mkubwa kuwahi kutokea uliodumu kwa muda mrefu zaidi, miaka 18 mfululizo mpaka mwaka 2016 baada ya kuzaliwa dayosisi mpya ya Mwanga. Tukiachana mgogoro wa tatu ni mgogoro ulioibuka ulikuwa ni dayosisi ya Kaskazini Mashariki mwaka 2020 na kushuhudiwa ofisi ya mkuu wa kanisa ikiunda kamati ya maaskofu wastaafu wanne kusimamia uchaguzi wa askofu mpya wa dayosisi hiyo. Hii inatokana na Askofu Dr. Steven Munga aliyekuwa akishikilia wadhifa huo kustaafu Machi mwaka 2020 baada ya kutimiza umri wa miaka 65, lakini mkutano mkuu wa kutafuta mrithi wake ukachelewa sana. Mtazamaji wangu, umeona huu mgogoro wa Askofu Dr. Steven Munga ni kwamba umri wa kustaafu umefika, lakini mkutano mkuu wa kutafuta mrithi wake ulichelewa. Kumtafuta mrithi huwa unaandaliwa na halmashauri ya dayosisi husika, wala sio mkuu wa makanisa wala wapi, hapana, dayosisi husika. Kwa maana kwa mfano kama Konde, dayosisi husika ya Konde huwa inashughulika hili jambo. Kwa hiyo baada ya umri kufika miaka 65, Askofu Dr. Steven Munga, ishu ikawa imechelewa, tatizo likaanzia hapo. Hata hivyo, licha ya uchaguzi wa askofu kufanyika, mgogoro uliendelea, kwani Novemba mwaka 2021 halmashauri kuu ya dayosisi ilimsimamisha uchungaji Askofu Munga sambamba na wachungaji wengine 7 waliokuwa enzi za Dr. Munga. Kwa hiyo huu mgogoro ulihitimishwa mwaka 2021, mwaka jana, kwa kusimamishwa na kushuhudia ofisi ya mkuu wa kanisa ikiunda kamati ya maaskofu wastaafu wanne kusimamia uchaguzi.
Kwa hiyo mtazamaji, huo ndio mgogoro wa tatu ambao ulishawahi kutikisa kanisa la KKKT nchini Tanzania na kuweza basi kuleta shida. Mgogoro wa nne ni mgogoro wa mwaka 2018. Kuliibuka mgogoro mwingine uliotikisa kanisa la KKKT baada ya kutokea mvutano wa kuzaliwa kwa dayosisi mpya Mufindi, lakini uongozi wa dayosisi ya Kusini uligomea uamuzi huo. Mtazamaji, huu mgogoro, wacha nikurudishe nyuma kidogo. Huu mgogoro nadhani kuanzia miaka ya nyuma kidogo ulianza kufukuta fukuta. Kuanzia hapo kulifuatiwa na matukio ya kutengwa kwa waumini wakidaiwa ni waasi na wengine kufunguliwa kesi, lakini vitendo ambavyo vilizidisha chuki na kuchochea zaidi mgogoro huo. Kwa hiyo huu mgogoro wa dayosisi hii ambao basi ulitokea mwaka 2018, ni dayosisi ya, ilikuwa lengo ni kuzaliwa kwa dayosisi mpya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo uliweza kutikisa kidogo. Lakini pia mgogoro wa tano, mbali na mgogoro wa tano ni mgogoro uliwahi kuibuka, ni mgogoro ndani ya dayosisi ya Ziwa Tanganyika ulioanza mwaka 2017 kati ya washirika wa Mpanda na uongozi wa dayosisi, ambapo washirika walipinga kuhamishwa kwa mchungaji wao Calvin Kesi. Issue hapa ilikuwa ni kuhamishwa mchungaji wao, kwa walikuwa na mapenzi mema na mchungaji Calvin Kesi, lakini ikatokea tuseme kwamba askofu wa dayosisi husika anataka kumtoa, lakini ilikuwa ndo chanzo cha mgogoro. Mgogoro huu ulifikia hatua mbaya Mei 2018 baada ya baadhi ya waumini kumzuia askofu Ambele Mwaipopo kuingia usharika wa Sumbawanga mjini. Ninaelezwa tukio liliambatana na msafara wake kurushiwa mawe, na kweli lilirushiwa mawe hadi akalazwa na kumbuko mgogoro mwaka 2018. Lakini pia ukitafakari sana mtazamaji wangu, chanzo cha migogoro hii unaona ni kuhamishwa, kuzaliwa kwa dayosisi. Nini kifanyike mtazamaji wangu? Unaweza ukaniachia maoni, labda unaweza ukatoa maoni na ushauri. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba mtazamaji wangu, sasa mgogoro wa sita na wa mwisho ambao umetikisa dayosisi ya Konde ulioanza kufukuta mwaka 2021 ni mgogoro ambao basi unahusiana na kuhamishwa kwa makao makuu ya dayosisi ya Konde kutoka usharika wa Tukuyu au Tukuyu mjini kuja Mbeya mjini katika usharika wa Rwanda uliopo maeneo Block T Kabwe jijini Mbeya. Huu ni mgogoro ambao mtazamaji umetokana na vuguvugu la kuhamisha makao makuu kuja mjini. Kwa hiyo watu wengi zaidi ambao wanajiuliza huu mgogoro umetokana nini, niwaambie tu kwamba huu mgogoro chanzo chake ni kidogo sana, ni kuhamisha. Umeona? Kwa hiyo hata migogoro mingine sita, issue ni kuhamisha makao makuu. Kwa kunabidi kuwepo kwa utaratibu kafanyike ili kuepusha ya mambo na issue inakuwa labda kigawanyi, labda mapato yanapungua. Kuna vitu ambavyo ni vidogo sana vinasababisha migogoro ya KKKT. Huenda vikiondolewa mambo yanaweza kubadilika na tusiweze kushuhudia migogoro aina yoyote ambayo inatokea mara kwa mara katika kanisa la KKKT. Dayosisi ya Konde ni moja ya dayosisi ya 26 za kanisa la KKKT nchini Tanzania. Kwa hiyo ina dayosisi zipatazo 26 za kanisa la KKKT. Wakati ipotokea migogoro, wakati jambo lilipotokea hili la mgogoro wa dayosisi ya Konde ya nani anastahili kuwa askofu mkuu baada ya kuhamisha makao makuu, namzungumzia mchungaji Dr. Edward Mwaikali ambaye alikuwa askofu wa dayosisi ya Konde kabla hajavuliwa wadhifa huo katika mkutano ulioitishwa na mkuu wa KKKT Askofu Frederick Shoo kufanyika Machi 22 uliomuondoa na kumvua Amina nafasi ya kuwa askofu Dr. Edward Mwaikali, ikirithiwa na Geoffrey Mwakihaba ambaye anatarajiwa kuapishwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022. Kumbuka pia kuna kesi na tusi kuongelea kesi ambayo iko mahakamani. Huu mgogoro umetokana hivyo na kitendo cha kuhamisha makao makuu kutoka kule kuja mjini. Kwa issue inakuwaga ni kuhamisha makao makuu. Ni mgogoro wa sita ambao umelitikisa kanisa la Kiinjili la Kilutheri nchini Tanzania. Huu mgogoro basi ambao nasema unaelekea ukingoni, naweza kusema vile kwa sababu tarehe 5 naapishwa askofu na tuweze kuachia mamlaka, tutajua kipi ambacho kitaweza kuendelea. Kwa kikubwa zaidi unasikiliza kwa sasa, basi hii ndio migogoro sita ambayo ishawahi kulikumba kanisa la KKKT. Hata huu mgogoro pia umesababisha wachungaji wengi kufukuzwa, kutengwa kutokana upande upi huko, au kwa Askofu Geoffrey Mwakihaba au kwa Edward Mwaikali ambaye ndio wamepita. Kwa hiyo huu mgogoro ulisababisha watu wengi kutengwa mpaka kuvuliwa askofu ambaye alikuwa ameongoza dayosisi ya Konde kwa miaka 4 mfululizo. Namzungumzia Dr. Edward Mwaikali. Vyanzo au chanzo kikuu cha migogoro mingi ya kanisa la KKKT ni kuhamisha, kuhamisha, kuhamisha dayosisi, kuhamisha, kujitenga, namna kingine. Hakuna sababu mzito tofauti na hizi. Yaani kuchelewesha labda uchaguzi. Kuna vitu vichache sana ambavyo vikirekebishwa hatuwezi kuona migogoro kama hii msikilizaji. Tumeshuhudia mambo mengi, siwezi kuelezea sana. Hata mgogoro wa dayosisi ya Konde mambo mengi yametokea, lakini chanzo kikubwa Ni kuhamishwa makao makuu ya Dayosisi ya Konde kutoka Tukuyu kuja huku. Hata huu mgogoro wakati aliongea Mwaikali kwamba issue imekubaliwa kwamba wajumbe walikaa wakakubaliana makao makuu yahamishwe kutoka Tukuyu kuja Mbeya mjini, uliopelekea basi msaidizi wa Askofu Geoffrey Mwakihaba kuamua kujiuzulu nafasi ya usaidizi, lakini pia hakutaka kuwa askofu. Lakini kilichotokea kwenye mkutano mkuu akapendekezwa. Kumbuka kuwa msaidizi wa askofu kwa miaka 8 mfululizo. Alianza na Mwakyolile akaja na Edward. Kwa hiyo alikuwa na uzoefu wa kutosha. Kwa ndio maana ikaona labda halmashauri ya Dayosisi ya Konde ikishirikiana na mkuu wa makanisa ikaona labda na style. Lakini pia tumeshuhudia pia hata wakionywa baadhi ya watumishi wa Mungu, kwa maana baadhi ya maaskofu akionywa Askofu Bagonza ameonywa na Askofu Mwaipopo ameonywa katika kuingilia mgogoro. Kwa hiyo hii migogoro inapelekea hadi nje ya dayosisi husika, watu wanakuwa wanashare tofauti tofauti. Kwa hiyo maingiliano yanakuwa ni mengi, au kwamba huyu anakuwa anatoa ushauri huu. Sitaki kuletea yale ambayo alizungumzwa, lakini kwa nakuletea tu migogoro 6 ambayo ilishawahi kulitikisa kanisa la KKKT. Mimi naitwa Manyanya Zakaria. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Asante, naendelea kunifuatilia zaidi kupitia channel yangu ya YouTube. Ubarikiwe na Bwana.